Kwa majina naitwa Mhandisi Upendo Omari Lugongo, meneja wa RUWASA katika mkoa wa Tanga. Kwanza niwape pole viongozi wenzangu, Watanzania wenzangu, pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunamwomba Mungu ampumzishe kwa amani. Pili, tunampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wengi tumezoea kumuita Mama Samia Suluhu Hassan, tunampongeza. Mimi kama meneja wa mkoa nasema tutahakikisha kwamba mkoa wa Tanga unakuwa na huduma ya maji inayotosheleza na wananchi wanapata huduma ya maji iliyokuwa endelevu na bei nafuu katika kuhakikisha uchumi unakuwa, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Tuko naye pamoja, tutachapa kazi na tuhakikisha kuna simama katika mkoa wa Tanga. Alifika Tanga kabla ya msiba na alikuwepo Tanga. Sisi wana Tanga tunasema ile 62% ya upatikanaji wa huduma ya maji katika mkoa wa Tanga tunaenda kuiongeza, kwani saizi kuna miradi inayoendelea 36. Miradi hii itahudumia zaidi ya vijiji 180. Katika mkoa wa Tanga tuna vijiji 826, lakini katika mkoa wa Tanga vijiji 480 ndio vyenye maji. Kwa hiyo kuna vijiji zaidi ya 300 ambavyo havina maji. Tukikamilisha utekelezaji wa miradi hii 38, vijiji 180 karibia vitapata maji. Kwa hiyo tutakuwa tumebakisha na vijiji zaidi ya kama 200 ambavyo havina maji. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba janga hili tunalipunguza au upungufu huu wa maji unapungua, basi sisi tutaendelea utekelezaji wa miradi katika wilaya zote kwa kushirikiana na mameneja 7 waliokuwepo katika mkoa wa Tanga. Tuna meneja wa Pangani, sasa hivi kuna miradi 7 inaendelea Pangani na miradi 5 itakamilika ifikapo Juni. Kwa hiyo Pangani tutakuwa tumebakisha vijiji 4 kupata maji. Kuna Muheza kuna miradi 4 inaendelea maji, ikiwepo pale njiani Pongwe ambapo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi kwenye mradi wa Pongwe Muheza, na vijiji 6 pia vitahudumiwa na maji katika vijiji vya njiani kuelekea Muheza mjini vitahudumiwa na maji. Pia tumeweza kununua mabomba kama mkoa kupitia fedha ambazo zimeletwa, basi na Muheza mjini ukarabati wa miundombinu pia umeanza ili kuboresha upatikanaji wa huduma. Ukienda wilaya yetu ya Korogwe tulikuwa na miradi kuna miradi 5 ilikuwa inaendelea. Mradi mmoja umekamilika kwenye wiki ya maji wakati tuko kwenye maombolezo na ulipaswa uzinduliwe, lakini kuna miradi mingine miwili inaenda kukamilika ifikapo Juni. Then kuna vijiji 5 vinaongezeka kwa kupata maji kwenye mji wetu wa Korogwe. Tutabakia na utekelezaji wa mradi wa Mlembule ambao tunaongeza kasi nao ifikapo Juni uweze kukamilika. Lakini pia ukienda wilaya ya Lushoto kuna miradi 4 inaendelea. Kuna mradi wa Ngwelo, kuna mradi wa Vuga, kuna mradi wa Mbuzi kwa Mwenda, pia kuna mradi wa Kwalei ambao ulikuwa kichefuchefu. Mradi huu wa Kwalei tunaenda kununua mabomba ifikapo Juni, wananchi wa kijiji cha Kwalei ambacho kiko Bumbuli nao watafaidika na huduma ya maji. Lakini pia mradi wa Vuga unaenda kukamilika, mradi wa Mbuzi unaenda kukamilika, na miradi yote hiyo itaongeza vijiji 6 katika upatikanaji wa huduma. Pia tumeanza mradi wa maji wa Ngwelo ambao tunategemea kuumaliza mwezi wa 9. Lakini pia wakati tuko kwenye maombolezo pia na pamoja na kumpongeza Mama Samia Suluhu, pia kuna utekelezaji wa miradi ya maji ambayo ni midogo imefanyika kuboresha huduma mashuleni katika mji wa Mkinga, pia na kijiji cha Manza tumeweza kupeleka mradi. Pia katika wilaya ya Handeni tuna miradi miwili inaendelea, mitatu, kuboresha maji katika mji wa Mkata. Wakati Mama Samia Suluhu anaweka jiwe la msingi pale kwenye halmashauri ya wilaya ya Mkata, tuliona kwamba pale hamna huduma ya maji. Basi pale kuna tenki ya lita 500,000 linajengwa kuboresha huduma katika mji wa Mkata, na mabomba atafikia maeneo yote ambapo awali yalikuwa hajafika. Kwa hiyo tutatumia lile lile bwawa la Mkata kuendelea kusambaza maji katika wilaya yetu ya Handeni. Pia Handeni mjini bwawa la Kwenkambala linaenda kujengwa, kwa hiyo huduma itaboreka. Lakini pia tukumbuke kuna mradi wa mji 28 ambao Tanga pia tupo katika mradi ule. Chanzo chetu ni Mto Pangani, lakini wilaya ya Handeni inaenda kufaidika kwa 70%, wilaya ya Korogwe kwa 50%, kwa maana Korogwe mijini na baadhi ya vijiji kama 15 vinaenda kufaidika.
Wilaya ya Muheza inaenda kufaidika kwenye mradi wa miji 28, pia na wilaya ya Pangani. Kikubwa bomba kuu litakuwa limepita, na sisi wa vijijini kulingana na sheria namba 5 ya mwaka 2019 tutakuwa tunaunganishia maji kutoka bomba kuu kilomita 12 kulia, kilomita 12 kushoto, litakuwa linasambaza maji kule vijijini. Hivi changamoto kubwa tunaokabiliana nao ni utekelezaji wa sheria mpya namba 5. Sheria mpya namba 5 imetoa maelekezo makubwa. Kubwa moja, kwanza tuhakikishe hii taasisi iliyokuwepo inahakikisha ile miradi ya maji inakuwa endelevu. Lakini taasisi ile ile ina wajibu, taasisi yetu ya RUWASA ina wajibu wa kuunda vyombo vitakavyosimamia utoaji wa huduma vijijini. Ni vyombo vitakavyosimamia utoaji wa huduma vijijini vinaenda kuundwa. Lakini ukumbuke sheria ya awali ilikuwa inaelekeza wananchi ndio wenye miundombinu na wao ndio watasimamia. Kwenye sheria mpya tunaunda bodi ambayo sasa tutafanana na zile za mamlaka, lakini kwa kuzingatia uwepo wa bodi kunakuwa pia na kutoa ajira. Kwa hiyo tunaenda kuajiri wataalamu katika miundombinu ya maji na kuhakikisha wanakuwepo wahasibu kwa ajili ya kukusanya mapato ili miradi ya maji iwe endelevu na ile hali ya kutokusimamiwa kiuangalifu na ikawa miradi ya maji inakufa na serikali inaendelea kuingiza hela kwa ajili ya ukarabati, swala hili tunaenda kuliondoa, na hii ndio ishu kubwa na changamoto kubwa, kuwaelesha, kutoa elimu kwa wananchi waweze kuelewa sheria mpya, tuweze kutoa ajira kwa vijana kwenye miradi ya maji na miradi ya maji ikawa endelevu. Kuna sehemu tunafanikiwa, sehemu tunakwama. Tunawashirikisha viongozi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa, iwe viongozi wa kisiasa, wa serikali, wote tunashiriki wote pamoja kama mkoa, mkuu wa mkoa tunashirikiana naye, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri wote wanashiriki pamoja na mameneja wetu wa wilaya katika kutatua changamoto hizi za usimamizi wa utoaji wa huduma kupitia vyombo vya kusimamia utoaji wa huduma vijijini. Kwa hiyo wanasimamia kwa karibu na wao wanatoa maelekezo, na wao pia ni sehemu ya kuhakikisha kwamba miradi ya maji inakuwa endelevu kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama, lakini katika masaa 24, lakini pia maji yale yawe ya bei nafuu kama maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Na leo pia napenda pia kumpongeza waziri wetu, tumekuwa naye na tunaendelea kuwa naye, tunampongeza na yeye. Sisi ni timu Tanga na Tanga tutaendelea kuwa naye, na Tanga tutahakikisha yale maono yake tunaenda kuyatekeleza kwa vitendo.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.